Taifa BASATA. Kama mnavyotambua kwamba sisi kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA, jukumu letu kubwa ni kukuza na kusimamia sanaa hapa nchini. Sasa kampuni ya Straight Vibes ilifuata taratibu zote za kumwingiza msanii Kizz Daniel hapa nchini. Kwa hiyo ni kwamba ilipata zile baraka za kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini wamekuwa ni wadau wakubwa sana katika tasnia ya muziki, kuendeleza muziki hapa nchini. Na ukiangalia hawakuwa na shida yoyote kwa kipindi cha miaka 12 iliyopita mpaka kufikia ili tukio la juzi. Kwa hiyo baada ya hichi kilichotokea, sisi kama serikali tuliona ni vyema tujue nini kilichoendelea, na tulihakikisha kabisa kwamba haki ya Watanzania isipotee, lakini vile vile haki ya msanii Kizz Daniel na yenyewe isipotee, pamoja na haki ya mwandaaji na yenyewe isiweze kupotea. Kwa hiyo tulichukua jitihada za kuhakikisha namna gani hili swala tunaweza tukalitatua kama walezi wa sanaa hapa nchini. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba limeenda vizuri, na kama mlivyowasikia waandaaji pamoja na msanii Kizz Daniel kwamba wameweza kutatua hilo tatizo, na mwisho wa siku hiyo show itafanyika tena siku ya Ijumaa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo sisi kama baraza tunapenda kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba haki yao iko pale pale, wale waliolipa zile tiketi zao, kwamba watakuwa na haki tena ya kuweza kwenda kushuhudia show hiyo ya Kizz Daniel katika eneo ambalo litapangwa. Na sasa hivi sisi kama baraza tutakuwa bega kwa bega na waandaaji kuhakikisha show hiyo inafanyika. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Straight Vibes pamoja na msanii Kizz Daniel kwa jitihada ambazo, kwa hekima na jitihada walioweza kuzitumia kuweza kulitatua swala hili. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba sasa tuseme wazi kwamba swala hili limekwisha na show itafanyika kama kawaida. Asanteni sana.